Diwani, mtaani kwako kuna furaha, kumenoga, inaonekana kuna maendeleo yanakuja. Siri kubwa ya mafanikio ni nini mtaani kwako, Mheshimiwa Diwani?
Kwenye kata yangu ya Buguruni, siri kubwa ya mafanikio ni umoja na mshikamano uliokuwepo kati ya sisi viongozi na wananchi tunaowaongoza. Kama unavyoona leo hapa kuna sherehe ya birthday ya Faisal, ni mchezaji ambaye anaibukia katika kipaji na leo amefanya maadhimisho ya sherehe ya kuzaliwa kwa taswira na picha tofauti. Sisi tushazoea birthday, watu wanakutana kwenye ukumbi, wanakata keki, wanakula keki, wanafurahi. Lakini leo ameamua kwa sababu ni mchezaji kuwajumuisha vijana wenzie na ameunda timu mbili tofauti zinazotoka katika eneo lao kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo mimi nimpongeze binafsi kwa kuamua kufanya shughuli hii.
Watu wanauliza jina lako ni nani, kwa sababu hatujataja ni jina.
Mimi kwa jina langu naitwa Busolo Mohamed Pazi, ni diwani wa kata hii ya Buguruni.
Buguruni kunaonekana kuna vipaji vingi sana, hususani maeneo ya huku mabondeni, lakini vile vile inaonekana kwa upande wa dada kuna muda walikuwa wanacheza rede hapa, lakini walikuwa wanatumia uwanja huo huo mmoja. Changamoto ni nini ya kukosekana kwa viwanja maeneo ya wazi ya wadada kuendelea kufanya mazoezi na wao?
Unajua changamoto, Buguruni ni mji ambao umejengwa siku nyingi, lakini bahati mbaya eneo kubwa la kata ya Buguruni halikuwa limejengwa kwa kufuata ramani ya mipango miji. Kwa hiyo eneo kubwa unaloona kata ya Buguruni ambalo pia linakaliwa na wakazi wengi ni eneo ambalo halijapimwa, inaitwa ni eneo ambalo ni squatter area. Kwa hiyo katika eneo ambalo halijapimwa kulingana na ramani ya mipango miji, kwa kuna uhaba na changamoto ya viwanja vya kuchezea. Kama unavyoona viwanja vinavyotumika kuna maeneo ya Sukita. Shirika la Sukita ndio linamiliki maeneo huko ya viwanja hivyo ambavyo umeona sasa wananchi wetu wanakuja kubondeni kwa ajili ya michezo kwa mpira wa miguu pia hata na mchezo wa redi ya msalikati kwa wanawake.
So kwa upande tunarudi kule kule kwa upande wa wadada. Upande wa wadada kumekuwa na mpango mkakati wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kucheza mpira wa miguu, na hilo wanalifanya kushirikiana na mama mwenyewe kwa kutoa kwa sapoti kwa hali na mali. Kwa upande wako wewe unawasapoti vipi wadada ili kufikia malengo yao?
Kwa sasa hivi kwa timu kama kata ya Buguruni hatuna timu ya moja kwa moja ya wasichana huko bondeni. Ila timu iko moja iko kule ambako inacheza kule Buguruni juu kule Buguruni shuleni. Na mimi nimekuwa nikiwasaidia vifaa mbalimbali vya michezo kwa ajili ya kushiriki katika ligi ya mpira wa miguu ya wanawake.
So unawaambiaje Watanzania kwa ujumla, hususani tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi?
Mimi nitoe wito kwanza katika kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wetu tunatoa wito kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ili wapate fursa na haki ya kupiga kura kuwachagua viongozi wao itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, ili waweze kuwachagua viongozi wao watakaoongoza katika mitaa yao wa serikali.
Kwa kumalizia, tumekuja kwa amani, tunaondoka kwa amani. Unawaambiaje wananchi wako wa kata yako?
Wananchi wangu, hata tuendelee kudumisha amani, lakini kubwa kabisa tunaendelea kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu katika kipindi cha uongozi wake wa awamu ya sita kata yetu ya Buguruni imepatiwa shilingi bilioni 8 milioni 158 laki 965 807 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Na hata hapa tulipo unapoona kuna mfereji mkubwa umejengwa na kupitia mradi wa DMDP kwa gharama bilioni 3 na milioni 200. Hapo awali ilikuwa ikinyesha mvua, maji yakijaa katika mto wetu Msimbazi huu, basi maji yote yanakwenda kwenye makazi ya watu. Lakini kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kupatia fedha shilingi bilioni 3 na milioni 200, umeweza kujenga mfereji mkubwa kupitia mradi wa DMDP, mfereji ambao sasa hivi hata mvua ikinyesha vipi, kwa wakazi wanaokaa pembezoni mwa mto Msimbazi katika mtaa wetu wa Buguruni Mivinjeni hawaathiriwi na mafuriko. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha zilizotupatia. Lakini kama mmepita, kuna ujenzi wa barabara unaendelea kwa kiwango cha lami, barabara itawekwa lami, lakini pia itakuwa na taa za barabarani. Barabara hii itajengwa kwa urefu wa mita 500, tumepata shilingi milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami.
Kuna mtu hapo hapo alikuwa ananiambia Buguruni inatakiwa ionekane kama Buguruni kweli.
Yes, Buguruni itaonekana kama Buguruni kweli, kwa sababu Buguruni ndio kata ambayo inatenganisha au inaunganisha kata za katikati ya mji na kata za pembezoni mwa mji katika wilaya yetu ya Ilala. Kwa hiyo katika vikao vyetu vyote tumepitisha bajeti, Buguruni nayo itakwenda kubadilika, itakuwa kama kata nyingine, kata za Ilala na kata za mjini, kwa sababu ukuaji wa mji wa Buguruni unaendelea kukua kila siku.
Asante sana.
Haya, asante.